Wangu Regan amesoma kwa shida sana, kama darasa la sita kusoma miezi 6 kabisa. Kwa hiyo katika mitihani yake sikutegemea kama atafaulu. Yaani mimi nilikuwa naweka yani katikati. Lakini cha ajabu cha kushangaza, mtoto wangu akafaulu katika grade ya juu, amepata grade A na ni watoto sita tu wamepata grade A, lakini yeye akiwa ndani yake. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, maana hapo nimeona ni mkono wa Mungu, maanake ni watoto sita peke yao na yeye yuko ndani yake.
Regan unaye hapa?
Yupo.
Hebu aje hapa. Ah, la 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 la. Ongeza makofi. Amen, amen.
Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema. Huyo ndo nani?
Regan.
Ndo Regan, mtoto wako wa kwanza.
Eh, mtoto wangu wa kwanza.
Ndo aliyeshinda vizuri.
Ndio aliyeshinda vizuri.
Hebu Regan tuambie, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawakusikii kule.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kwa kufaulu darasa la saba. Ongeza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufaulu darasa la saba.
Tumekuja na sadaka yetu ya kumshukuru Mungu.
Sadaka yenu ya kumshukuru Mungu. Amina. Jamani, watoto walioombewa hapa, kama unajua ulishinda, tumekuombea ukafanye mtihani ukashinda, tunaomba uje usimame hapa au utashuhudia usiku. Sawa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba familia ya Regan kama ipo, kimbieni haraka haraka. Baba, tazama familia hii. Familia hii ni Mwakalenga. Familia ya Mwakalenga. Kalenga. Okay, magoti. Okay. Piga tu magoti. Mwakalenga ni upande wa mama, upande wa baba, upande wa mume wako.
Wakalenga.
Mwakalenga. Mwakalenga. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya familia ya Mwakalenga. Baba, tazama ni mtoto wao wa kwanza na waliomba Mungu. Tumesikia ushuhuda mwanzoni alisoma kwa shida, miezi 6 kwenda shule, lakini Baba alipokanyaga kwenye madhabahu yako ya Nayoth, Baba ukamtendea muujiza. Baba wakaomba huyu mtoto aweze kushinda vizuri, na hakika Baba wameshinda vizuri Regan. Baba tazama, ameleta heshima kwenye familia ya Mwakalenga. Baba, ninaomba jinsi alivyo mtoto wa kwanza, tunajua na mtoto wa pili atafanya vizuri na mtoto mwingine atafanya vizuri, kwa maana huyu ni lango. Baba amefungua mlango wa elimu. Naomba Baba ukamkumbuke. Tazama anaenda tena kusoma. Baba naomba ukampiganie. Baba naomba ukamvushe. Baba naomba umpe pesa karo nzuri ya kusoma. Baba asisome kwa mahangaiko tena, asipate shida tena. Baba tunatamka fedha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, huyu mtoto aweze kusoma na aendelee kuwa barua kwenye maisha yake. Baba, wamekuletea hii sadaka katika jina la Yesu. Usiwaache wala usiwapungukie. Huu ndio mwanzo wa